Kila mtu anafurahia kuona watu walioko karibu na yeye wakimthamini, lakini pia kila mtu anajihisi fahari zaidi pindi anapoona watu wanaomzunguka wanatambua thamani yake. Ni moja kati ya vitu vichache lakini vyenye umuhimu mkubwa sana pindi ambapo mtu anathaminiwa, anaonyesha ni kwa namna gani mimi nina umuhimu katika hii dunia, ni kwa namna gani thamani yangu imekuwa kubwa kupita kawaida, lakini ni kwa namna gani kumbe na mimi ni sehemu ya watu wanaostahili kuheshimika, lakini pia kuwa na thamani kubwa zaidi wawapo duniani. Wengi tunajua kwamba Jablant ni official video lakini pia photographer wa Harmonize, lakini pia Jose wa Mipango ni moja kati pia ya familia ya Konde Music Worldwide. Leo ni bonge moja la siku yao, ni birthday ya hawa watu. Ni watu ambao wanashare siku yao ya kuzaliwa, ikiwa leo ni moja kati ya siku muhimu sana katika ulimwengu wa tasnia ya muziki wa kizazi kipya, basically katika ile fan base ya Konde Music Worldwide. Leo wanazaliwa watu muhimu katika familia ya Konde Gang. Kama CEO Harmonize, unajua ni zawadi gani ambao ameamua kuwadondoshea watu hawa wa karibu kwa upande wake? Ni kitu gani ambacho ameamua kukitoa kama zawadi kwa vijana wake ambao tunajua anafanya nao kazi kwa ukaribu kabisa, na imekuwa ni sehemu ya furaha, lakini pia ikiwa ni sehemu ya fahari kuwa nao karibu. Ungana nami sambamba kwenye hii video ili kujua kinagaubaga cha nini kinachoendelea, party itaenda kudondokea wapi leo. Je, ni Konde Gang Village, ni Konde Village au ni sehemu nyingine tofauti? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. To follow na tuta follow back kama kuna ujumbe wote tuachie kule. Okay, kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba tayari tumeshuhudia ama tumeshafahamishwa kwamba leo ni siku ambayo Jablant official photo and videographer wa Harmonize amezaliwa pamoja na Jose wa Mipango. Wamepiga picha pamoja, lakini pia picha kibao zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wawili hao wakifurahia siku yao na mambo mengine kama hayo. Ni moja kati ya watu ambao wako katika familia ya Harmonize since day one. Unajua kuna watu ambao wanasema umeanza nao harakati tangu zamani. Jose wa Mipango ni mtu ambaye ameanza kutajwa na Harmonize muda mrefu tangu hata akiwa WCB, akiwa ni moja kati ya watu ambao anajua ni sehemu ya management yake, ni sehemu ya familia yake na ni sehemu ya watu kibao. Lakini Jablant alijaribu kushare story na sisi kwamba yeye ameanza kupiga picha na kufanya kazi na Harmonize muda mrefu sana, na ikumbukwe tu kwamba Jablant tayari ana gari ambayo amezawadiwa na Harmonize na alinunuliwa mwezi March. Ni gari ambayo yeye mwenyewe Jablant anasema kila kitu kilichoandikwa mle ndani ni cha kwake, kuanzia kwenye kadi ya gari na jina lake. Lakini pia kupewa gari hiyo haimaanishi kwamba yeye na Harmonize labda wanakatana kitu chochote. Anasema amefanya hivyo kwa upendo na kwa kujali, kwa sababu ni mtu ambaye amehaswa naye muda mrefu. Na anasema kuna moja kati ya video ambavyo kuna baadhi ya vitu ambavyo anaweza kuzifanya akiwa na shoot video za Harmonize ambazo ni riski, lakini hakuna mtu yeyote ambaye anatambua hicho. Anasema kuna kipindi ambacho alikuwa ana shoot Harmonize akiwa juu ya coaster, na yeye mwenyewe akawa amepanda juu kabisa ya coaster na inatembea, ana shoot kile ambacho Harmonize anakifanya, kwa ikambidi awe juu ya gari kabisa ili ashoot msafara mzima. Anasema maana kwa siku ile hakuwa na drone, so ilimlazimu apande juu ya gari kabisa na gari inatembea. Anasema utaona ni kwa namna gani nilikubali kutake risk na ni risk ya namna gani kuifanya, kwa sababu nilishaipenda kazi yangu na nilikubali kufanya na Harmonize. So huenda kutokana na kile kitu ndicho kilichomfanya Harmonize azidi kuwa na imani na mimi, azidi kuwa na mapenzi na mimi, na nasema kikubwa zaidi ni kwamba ni watu ambao wanaendana na wana historia sawa. Anasema mimi kwa bahati mbaya nilipoteza mzazi, na Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanafahamu, kwa tunaishi kama familia, lakini pia tunajaliana kupita kawaida. Jose wa Mipango naye, kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji, Jose wa Mipango naye alijaribu kushare story na sisi kwamba yeye amefahamiana na Harmonize muda mrefu na ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine Wamekuwa wakizulula wakiwa pamoja, lakini pia wakifurahia maisha kwa pamoja. So kwake yeye ni sehemu kubwa ya familia, lakini pia ni sehemu ya kujivunia kuwa karibu na mtu kama Harmonize, kwa sababu wamesema ni mtu peace na ni mtu ambaye anatoa bila kinyongo, na anasema akikupatia kitu basi amekupatia. So zawadi kubwa ya bonge moja la gari, brand new car, imeshadondoka nchini Tanzania, na tayari Jabulani saizi ni moja kati ya watu ambao wanamiliki gari kupitia mikono ya Harmonize, kupitia zawadi ya Harmonize. Na anasema hii gari aliyopewa haihusiani kabisa na mshahara wake. Mshahara wake kama mfanyakazi uko pale pale kwa kazi yake anayoifanya, lakini pia hiyo haihusiani kabisa labda na mikopo ama na makato ya namna yoyote ile. Anasema Harmonize alitoa kwa moyo wa upendo kama brothers. Nadhani hapa tuna jambo la kujifunza katika maisha tunayoyaishi. Kuna baadhi ya watu wanapofanikiwa basi huwa wanatengeneza marafiki wapya na kusahau wale wa zamani ambao wamehaswa nao. Moja kati ya kitu ambacho kinamfanya Harmonize awe na hii timu ikiwa imesimama, ikiwa strong na mambo mengine kama hayo, ni ile kutunza ile timu yake ya zamani ambayo alikuwa nayo tangu muda huo. Amekuwa na watu wale wale tangu akiwa anafanya hustling, amekuwa na watu wale wale ambao wanamfahamu tangu zamani, amekuwa na watu wale wale bila kuwapoteza, kwa sababu leo yupo katika mafanikio. Nikuibie siri moja tu, katika kipindi ambacho upepo umempitia vema bwana Harmonize ni kipindi hiki ambacho anafanya vitu vingi vikubwa, anafanya vitu vingi vya mafanikio, lakini pia amekuwa ni sehemu ya watu wengi wanaojivunia uwepo wake yeye, kwa sababu recently tumeona akiingiza magari ya kifahari matatu mfululizo kwa pamoja. Ameingiza Range Rover mbili ambazo alizipa majina Kajala 1 ambayo ni nyeupe na Kajala 2 ambayo ni nyeusi, lakini pia yeye mwenyewe alinunua gari yake mpya kabisa nyeupe ambayo ni Toyota VX. So utakuja kugundua ni magari ya gharama kwa vipato vyetu, na kijana kama Harmonize akimiliki ni jambo la kufurahisha na kutia moyo sana. Lakini pia anaendelea kufanya vizuri zaidi katika kazi zake sasa hizi. Tayari wimbo wa Dunia ambao amejaribu kuimba uhalisia sana na mambo mengi ambayo yanajitokeza katika ulimwengu wa sasa, katika dunia tulionayo sasa, ameyazungumzia mle ndani. So kazungumza mambo mengi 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 ambayo naamini watu wengi wamejifunza. Ni kijana ambaye kiuhalisia anapambana na anasema siku zote anajitahidi kugawana na maskini chochote kidogo anachokipata. Na nikukumbushe tu kwamba tarehe 29 ni siku yake mahususi, ni siku yake ya msingi kabisa Harmonize, ambayo anaenda kufanya bonge moja la show pale uwanja wa Uhuru, ikiwa ni kama sehemu ya yeye kuthibitisha kwamba amekuwa kiasi gani, na anasema itakuwa ni one man army. Ni show ya mtu mmoja ambayo itafanyika uwanja wa Uhuru, ambao atasimama yeye pamoja na Konde Gang FC kama alivyozungumza. Happy birthday to Jabulani, lakini pia happy birthday kwa Josee wa Mipango, moja kati ya timu muhimu sana katika crew ya Harmonize. Mungu awajalie neema, busara, lakini pia muendelee kuishi vema pale Konde Music Worldwide. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu, jamaa na rafiki popote pale walipo. Mimi naitwa David Muktalu, Instagram napatikana kwa jina hilo hilo la David Muktalu, lakini Hatua TV tunapatikana kwa jina hilo hilo Hatua TV kule Instagram. To follow nasi tutakufollow back, lakini pia usisahau kuturn on notification kwenye YouTube channel yako. Hatua TV with you everywhere.